الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 23 ya mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 Miladia. Jana tulielezea sunna na qiraa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosoma katika salatu dhuhur, pia katika salatu al-asri na salatu al-maghrib na sunnatul maghrib, pia salatu al-isha. Leo tuna salatu al-layl, sala ya usiku. Wa kana sallallahu alayhi wasallam rubbama jahara bilqiraati fiha wa rubbama asarra, alikuwa Mtume sallam mara nyingine husoma kwa nguvu sala yake ya usiku nyumbani, wa rubbama asarra, na mara nyingine anasoma kwa siri. Yuqassiru alqiraata fiha taratan wa yutiluha ahyanan, anapunguza kusoma katika sala hii ya usiku mara nyingine, na mara nyingine anarefusha kusoma. Yote haya Mtume aliyafanya na ni sunna. Mara nyingine anasoma kwa nguvu, mara nyingine anasoma kwa siri, mara nyingine anafupisha qiraa kusoma katika sala yake ya usiku, mara nyingine anarefusha. Wayubalighu fi italatiha ahyanan ukhra, anazidisha katika kurefusha kusoma mara nyingine, anazidisha, anasoma sana mara nyingine katika sala zake za usiku. Hatta qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mpaka alisema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laila, niliswali na Mtume sallam usiku, falam yazal qa'iman hatta hamamtu biamrin su, akaendelea Mtume kusimama mpaka nikafikiria jambo ovu, jambo baya, nikakusudia jambo baya. Qila, akaulizwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wama hamamta, ulikusudia nini? Qala hamamtu an aquda wa adhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilikusudia nikae nimwache Mtume sallam aendelee na sala yake ndefu. Masahaba ridwanullahi taala alaihim walikuwa mara nyingine wakienda kwa Mtume kusubiri swala yake ya usiku. Masahaba wanakaa nyuma yake Mtume kuwa ni maamuma wake ili kufuatilia sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu mara fulani alikwenda kwa Mtume sallam akadiriki sala ya Mtume sallam, sala hiyo ndefu, mpaka akakusudia jambo baya kama alivyosema. Alipoulizwa jambo gani, sema mimi nilikusudia nikae nimwache Mtume asali peke yake, jinsi alivyokuwa akirefusha na kusoma sana. Waqala Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma, sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata laila, niliswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku mmoja nyumbani kwake. Faftataha al-Baqara, Mtume akaanza suratul Baqara baada ya Fatiha, akaanza suratul Baqara. Faqultu yarka'u inda al-mi'a, nikasema atarukuu wakati wa aya 100, zikifika aya 100 atarukuu. Thumma madha, kisha Mtume akaendelea hakurukuu. Faqultu yusalli biha fi rak'ataini, nikasema yani moyoni, nikasema moyoni kwamba ataswali kwa sura hii Suratul Baqara katika rakaa mbili, ataswali katika rakaa mbili zote hizo za usiku Suratul Baqara. Famadha, Mtume hakurukuu akaendelea. Baada ya kumaliza Suratul Baqara Mtume hakurukuu akaendelea. Faqultu yarka'u biha, nikasema atarukuu basi kwa sura hii peke yake, akimaliza Suratul Baqara atarukuu.
Thumma iftataha an-nisaa, Suratul Baqara aya 286. Thumma iftataha an-nisaa, kisha Mtume akaanza Suratu Nisa, rakaa ya kwanza hiyo hiyo. Thumma iftataha an-nisaa, kisha akaanza Suratu Nisa aya 176. Faqaraha, akaisoma yote. Thumma iftataha Ala Imrana, kisha akaanza Suratu Ali Imran aya 200. Faqaraaha, akaisoma yote. Sura tatu hizo ndefu akazisoma katika rakaa ya kwanza. Yaqra'u mutarassila idha marra biayatin fiha tasbihun sabbaha wa idha marra bisualin saala. Hiyo ndio istirsal katika aya. Yaqra'u mutarassilan, yani akipita aya ambayo ina tasbih, inatakiwa kumsabih Allah, yusabbihu, Mtume anasoma tasbih subhanallahi wa bihamdihi. Wa idha marra bisualin, akipitia aya ya kuomba rahma, saala, Mtume anamuomba Allah. Wa idha marra bitaawudhin taawadha, akifika katika mahali pa kutaka hifadha kwa Allah na adhabu, Mtume anataka hifadha kwa Allah na adhabu. Thumma rakaa, kisha akarukuu. Sura tatu hizi ndefu Mtume saa sallam akazisoma katika rakaa ya kwanza. Ndipo hapa aliposema kwamba mmoja katika masahaba Abdullah ibn Mas'ud, kwa sala ndefu hiyo Mtume akakusudia kukaa amwache Mtume aendelee na sala yake, lakini hakufanya hivyo, akasali mpaka mwisho. Kadhalika Hudhaifa ibn al-Yaman naye aliswali nyuma ya Mtume mpaka mwisho. Sijui kama walirudi tena siku nyingine, Allahu alam. Naam, sijui kama masahaba hawa walikwenda tena wakafuata swala ya Mtume usiku peke yake, au ndio basi wakaona hawawezi. Waqaraa lailatan wa huwa waja'un as-sab'a tiwal, alisoma usiku mmoja na hali yeye ni mgonjwa anaumwa, sura saba ndefu. Waqaraa lailatan wa huwa waja'un as-sab'a tiwal, Mtume akasoma usiku mmoja swala yake ya usiku na huku anaumwa, akasoma sura saba ndefu. Wa kana ahyanan yaqra'u fi kulli rak'atin bisuratin minha, alikuwa mara nyingine akisoma kila rakaa moja sura moja katika sura hizo ndefu. Thumma qal wama ulima annahu qaraa alqur'ana kullahu fi lailatin qattu, haikujulikana kuwa Mtume wa sallam alisoma Qur'ani yote usiku mmoja kabisa, haijajulikana hivyo. Kama angefanya hivyo masahaba pia wangenukuu, lakini haikujulikana kwamba alisoma Qur'ani yote fi laila, usiku mmoja, qattu, haikujulikana kabisa hilo. Bal innahu lam yarda dhalika liabdillahi ibn Amr radhiyallahu anhu, bali Mtume sallam hajaridhia hilo kwa Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, hajaridhia hilo la kusoma Qur'ani yote siku moja au usiku mmoja, Mtume hajaridhia hilo. Hina qala lahu, wakati Mtume alipomwambia hadha sahabi aljalil Abdullah ibn Amr, alipomwambia iqra'il qur'ana fi kulli shahrin, soma Qur'ani nzima kila mwezi, kila mwezi usome mara moja Qur'ani nzima. Qala qultu inni ajidu quwa, akasema Abdullah ibn Amr, mimi napata nguvu za kusoma, kwa hiyo mara moja tu kwa mwezi mzima ni kidogo. Inni ajidu quwa, mimi napata nguvu za kusoma Qur'an. Qala faqrahu fi 20 laila, Mtume akamwambia basi isome kwa siku 20 kama una nguvu za kusoma. Faqra'ahu fi 20 laila, isome Qur'ani yote kwa siku 20. Qala qultu inni ajidu quwa, akasema nikasema tena kumwambia Mtume, mimi napata nguvu siku 20 kwa mara moja ya Qur'ani, pia bado nina nguvu za kusoma. Qala faqra'ahu fi sab'in wala tazid ala dhalik, Basi isome Qur'ani kwa siku 7, usizidishe hapo. Kwa wiki moja soma mara moja, usizidishe hapo. Thumma rakhasa lahu an yaqra'ahu fi khamsin, kisha akamruhusu aisome kwa siku 5. Thumma rakhasa lahu an yaqra'ahu fi thalath, kisha mwisho kabisa akamruhusu aisome Qur'ani kwa siku 3. Hapa ndiyo mwisho alipomruhusu Abdullah ibn Amr aliyesema kwamba ana nguvu za kusoma, akamruhusu kuisoma Qur'ani kwa siku 3, yani kila siku moja juzuu 10. Wanahahu an yaqra'ahu fi aqalla min dhalik, akamkataza kusoma chini ya siku 3, Qur'ani nzima kuisoma chini ya siku 3, akamkataza Abdullah ibn Amr. Na kumkataza yeye ni kuukataza umma wote kwamba wasisome Qur'ani kwa siku chini ya siku 3, chini ya siku 3. Waallala dhalika fi qawlihi lahu, akalitolea sababu hilo wakati alipomwambia man qaraa alqur'ana fi aqalla min thalathin lam yafqahahu, anayesoma Qur'ani kwa chini ya siku 3 haifahamu Qur'ani, atasoma tu lakini hafahamu kitu. Lam yafqahu. Wa fi lafdhin la yafqahu man qaraa alqur'ana fi aqalla min thalath, haifahamu mtu anayesoma Qur'ani kwa chini ya siku 3. Atakuwa anasoma kwa haraka haraka, haelewi kitu, hana mazingatio katika kusoma kwake. Kwa ndo Mtume swalla sallam akatolea sababu ya kumwambia kwamba usisome Qur'ani chini ya siku 3. Na wale mahafadha wengi wengi waliohifadhi Qur'ani wanafanya hivyo, kila siku juzuu 10 kuikariri Qur'ani na kuifanyia muraja, kila siku juzuu 10, wengine juzuu 3, mashallah. Mahufadhu al-Qur'an wanatushinda sana kwa kusoma Qur'ani, si ndio? Murajaa wao sio mchezo, kila herufi moja thawabu 10. Sasa je, ule murajaa wao kila siku juzuu 3, kila siku juzuu 2, ni fadhila kubwa walizonazo hufadhu al-Qur'an. Thumma fi qawlihi lahu inna likulli abidin shirra wa likulli shirratin fatra fa imma ila sunna wa imma ila bid'a. Pia Mtume sallam alimwambia tena Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, inna likulli abidin shirra, kila mwenye kufanya ibada ana nguvu, ana nashat, ana uchangamfu wa ibada. Inna likulli abidin shirra, kila mwenye kufanya ibada ana uchangamfu wa ibada zake. Walikulli shirratin fatra, na kila nashati hiyo na uchangamfu huo una kudhoofika baadaye. Walikulli shirratin fatra, na kila uchangamfu una udhaifu baadaye. Fa imma ila sunna wa imma ila bid'a, udhaifu huo ima mtu atafanya udhaifu pamoja na kuendelea na sunna, wa imma ila bid'a, na ima udhaifu huo utampelekea kwenye uzushi. Faman kanat ila sunna faqad ihtada, mtu ambaye udhaifu wake unakwenda kwenye sunna, huyo amepata hidaya, amepata uongofu. Waman kanat fatratuhu ila ghairi dhalik faqad halaka, na yule ambaye udhaifu wake unampelekea isiyokuwa sunna, huyu ameangamia. Kwa kila abid ana shirra, ana nashati, lakini baadaye inakuja dhufu, udhaifu, inakuja uvivu. Kwa asifanye uvivu mpaka akenda kwenye bid'a, sasa uzushi. Udhaifu wake uwe bado yuko katika sunna za Mtume sa sallam, usimpelekee udhaifu huo kwenda katika bid'a, huyu ataangamia. Walidhalik kana sallallahu alayhi wasallam la yaqra'u alqur'ana fi aqalla min thalath. Kwa hiyo Mtume sallam alikuwa hasomi Qur'ani chini ya siku 3. Qur'ani nzima haisomi kwa chini ya siku 3.
Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahu llahu taala, hadha alfaslu dhakara fihi almusannif rahimahullah ma yataallaqu biqiraati rasuli sallallahu alaihi wasallam lisalati llaili. Mlango huu ameelezea musannif rahimahullah yanayohusiana na kisomo cha Mtume saa sallam, sala yake ya usiku anasoma vipi. Wa salatu llaili hiya allati tabdau ba'da an yusalli almuslimu salata alisha, sala ya usiku inaanzia pale baada ya muislamu kusali salatu alisha, pale inaanzia qiyamu llail, sala ya usiku. Wayantahi waqtu salati llaili ila alfajri, unamalizika wakati wa sala ya usiku mpaka alfajiri ya kweli. Pale hakuna tena sala ya usiku, pale ni sunnatul fajri na kwenda katika salatul fajri. Fa idha dakhala waqtu salati lfajri intaha waqtu salati llail, ukiingia wakati wa salatul fajri umemalizika wakati wa sala ya usiku. Kwa wakati wa sala ya usiku ni baada ya kusali salatul isha. Baadhi ya maulama wanasema ni baada ya kusali sunnatul isha alqabliya, rakaa mbili zile za kablia, halafu sasa ndio uanze kusali sala ya usiku, hiyo witri na hiyo tahajjud na nini. Idhan mwisho wake ni alfajiri ya kweli. Kishaadhiniwa alfajiri, adhana ya pili, tayari wakati wa sala za usiku umemalizika. Qala walmuslimu yaj'alu akhira salatihi billayli witra, Muislamu ajalie mwisho wa sala yake ya usiku ni witri, asali witri rakaa moja. Kama atasali rakaa mbili mbili, hatimaye rakaa moja, hiyo ndio inaitwa ya witri. Ittiba'an lisunna, hii ni kwa kufuata sunna za Mtume saa sallam, lamma qal ij'alu akhira salatikum billayli witra, jaalieni mwisho wa sala yenu ya usiku witri, yani rakaa moja. Ij'alu akhira salatikum billayli witra, jaalieni mwisho wa sala yenu ya usiku ni witri. Sheikh Albani rahimahullah asema amri hii ni amri ya sunna mubah, si lazima, kwa sababu Mtume sallam alisali rakaa mbili baada alwitri. Mtume alikuwa na sunna ya rakaa mbili baada salati alwitri. Kwa hii hadithi hii itakuwa amri hii si amri ya lazima kwamba lazima mwisho iwe ya sala ya usiku hiyo ni rakaa moja ya witri, sababu iko sunna ya kuswali rakaa mbili baada alwitri. Kwa amri hii itakuwa ni amri ya mubah, sunna, sio lazima kuwa sala ya mwisho ya usiku iwe ni witri. Watusamma salata al-laili, hii sala ya usiku inaitwa salatu al-lail, sala ya usiku. Walwitri pia inaitwa salatu al-witri, au qiyama al-lail inaitwa qiyamu al-lail. Tahajjud ndiyo hiyo hiyo. Yote haya ni majina kwa sala hiyo moja. Qala wa qiyamu al-lail wa salatu al-lail huwa alladhi yusamma fi ramadhana khassa bi salati tarawih. Hii qiyamu al-lail na sala ya usiku ndiyo inayoitwa katika mwezi wa Ramadhani peke yake, inaitwa salatu tarawih. Wa yusamma aidan bi salati sahar, pia inaitwa sala ya usiku wa manane. Wa yusamma aidan bi salati tahajjudi, na pia inaitwa salatu tahajjud. Kullu hadhihi asma li salati llail, yote haya ni majina ya sala ya usiku. Yote haya ni majina ya sala ya usiku, allati waqtuha min ba'di an yusalli almuslimu salata alisha ila qubaili tului alfajri. Kwa hakuna farqa baina salatu llail na qiyamu llail na tahajjud na witri, hakuna farqa. Yote hizo ni sala za usiku. Ingawa baadhi ya maulamaa wanasema tahajjud ni ulale kwanza halafu uamke, ndio inaitwa tahajjud. Lakini sahihi ni hivi hivi kwamba hata usipolala pia inaitwa tahajjud, pia hiyo ndio witri, ndio qiyamul layl, ndio salatul layl.
Dhakara almusannif rahimahullahu ma kanat alayhi salatu rasuli sallallahu alayhi wasallam. Almusannif rahimahullah Sheikh Al-Albani ametaja ilivyokuwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya usiku. Watadhammana hadha alfaslu iddata masail, fasli hii imekusanya masala mengi. Almasalatu alula, masala ya kwanza, yushrau lilmuslimi idha salla min al-layl an yutila ahyanan alqiraa, inatakikana kwa Muislamu akiswali sala ya usiku arefushe kusoma mara nyingine. An yutila ahyanan alqiraa, arefushe kusoma mara nyingine, kama kana rasulu sallallahu alaihi wasallam yutilu alqiraa, kama alivyokuwa Mtume sallam alivyokuwa akirefusha qiraa. Faqad warada fi sunna ma dhakarahu almusannifu rahimahullah, imekuja katika sunna, katika hadithi hivi alivyotaja musannif rahimahullah, min anna rasula sallallahu alaihi wasallam salla salata al-layli bi surati al-Baqara wa bi surati an-Nisa wa bi surati Ali Imran. Hivi hivi alifanya Mtume kwamba Mtume aliswali usiku fulani sala ya usiku akasoma baada ya Fatiha suratul Baqara, kisha suratul Nisa, kisha surati Ali Imran kamili kwa kamili zote hizi. Wasalla sallallahu alaihi wasallam salata al-laili bisab'i tiwal, pia Mtume aliswali sala ya usiku sura saba ndefu, wa hiya suratul Baqara wa Ali Imran wan Nisa wal Maida wal An'am wal A'raf wat Tauba. Sura hizi saba ndefu zote hizi alizisoma Mtume sallam katika sala zake za usiku. Tuarafu hadhi suwar bisab'i tiwal, sura hizi zinajulikana kwa jina hili, sura saba ndefu, as-sab'u tiwal. Wakanu yauduna al-anfala wat-tauba suratan wahida, walikuwa as-salaf wakihisabu suratul Anfal na suratul Tauba wakihisabu ni sura moja. Wakanu yauduna al-anfala wat-tauba suratan wahida, walikuwa as-salaf wakihisabu suratul Anfal na suratul Tauba kuwa ni sura moja. Kwa wakisema Tauba inaingia na Anfali hapo. Falilmuslim an yutila salata al-laili ittiba'an lissunna, kwa ni kwa Muislamu anatakiwa Muislamu arefushe sala ya usiku kwa kufuata sunna. Mara nyingine arefushe sala ya usiku, kama hajahifadhi anaruhusiwa kushika mushafu wake akasoma kwa kuangalia. Waqad kana sallallahu alaihi wasallam yutiluha hatta tatashaqqaqa qadamahu, alikuwa Mtume sallam akirefusha sala ya usiku mpaka miguu yake inakatika katika. Wa italatu alqiraati fi salah huwa italatu li afdali mawadhi'i salah, kurefusha kusoma katika sala ni kurefusha pale mahali bora katika sala, kurefusha mahali bora katika sala pale wakati wa kusimama. Fa inna afdala salah tulul qunut wa maanahu afdalu salati huwa almawdhi'u alladhi yakunu fihi alqiyamu lilqiraa, bora ya sala ni urefu wa kusimama. Sa maana yake hadithi hii, afdalu salati huwa almawdhi'u alladhi yakunu fihi alqiyamu lilqiraa, mahali bora katika sala ni pale ambapo panakuwa ni kusimama sana kwa ajili ya kusoma, sio kusimama tu, la, kusimama na kusoma Qur'ani sana. Farrasulu sallallahu alaihi wasallam kana yutilu alqira'ata fi salati al-layl ahyanan, wa Mtume sallam alikuwa akirefusha kusoma katika sala za usiku mara nyingine, sio mara zote, mara nyingine. Sijui kama twaweza hili. Twaweza hili? Ni ngumu sana, ni ngumu sana, lakini mtu akijitahidi Ana basi japo siku moja, hatuwezi basi hata siku moja mtu akajitahidi akaswali saa moja nzima anamwabudu Allah kwa qiyam na kusoma sura hizi, hata siku moja basi hatujaribu? Tutakiwa tufanye hivyo, si ndio? Tutakiwa tujaribu japo siku moja. Siku moja wewe ujiweke masaa 2, mimi nitaswali tu, usimwambie mtu, usije ukaeleza kwamba nilifanya. Kwa sasa wafanya ria, lakini tutasema tujaribuni kufanya japo siku moja kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii. Almas'alatu thalitha anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam hatha almuslimina ala an yufridu kulla suratin biraka. Masala ya pili ni kwamba Mtume sallam alimewahimiza Waislamu watenge kila sura rakaa moja, kila sura waiswali sura nzima kwa rakaa moja. Waqad sabaqat hadhihi almas'ala, yametangulia masala haya kwamba Mtume alikuwa akifanya vyote, mara nyingine akisoma nusu sura moja akaigawanya kwa rakaa mbili, mara nyingine sura moja kwa kila rakaa, mara nyingine anaswali katikati bila kuwa ni sura nzima. Mtume alifanya yote. Wa hadha alghalibu min sunnati rasuli sasa, hii ndiyo sana hii ya kusoma sura kamili kamili ndiyo ghalib, ndiyo sana alivyokuwa akifanya Mtume saa sallam, kama sabaqa tanbihu alayhi fi durusin sabiqa, kama ilivyotangulia kuelezwa hilo katika durusi zilizotangulia. Almas'alatu rabia, laysa min as-sunna wala mimma jara alayhi amalu salaf an yaqra alqur'ana kullahu fi rak'a, si katika sunna wala si katika mambo ambayo as-salafu wamefanya kusoma mtu Qur'ani yote kwa rakaa moja. Laysa min as-sunna. Oh, bado huko eh? Ayo. Idhan ni matni sio hakadha. Oh, almas'alatu thaniya wa yushra'u aidan lilmuslim an yuqassira alqira'ata fi salati al-layli ahyanan, inatakiwa kwa Muislamu afupishe kusoma katika sala ya usiku mara nyingine. Baada ya kuelezea kwamba ni sunna kurefusha sala ya usiku, pia masala ya pili ni kwamba pia ni sunna kufupisha kusoma katika sala za usiku mara nyingine. Wa hadha aidan thabitun min sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, hii pia imethubutu katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman arada sunnata fi salati al-layl fi al-qiraa yutiluha ahyanan wa yuqassiruha ahyana, anayetaka sunna katika sala ya usiku ya kusoma arefushe mara nyingine kusoma na mara nyingine afupishe kusoma, kama kana yafalu rasulu sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min ikhtilafi tanawu, hii ni katika tofauti ya sampuli, ndio ikhtilafu tanawu. La mufadhalata bainahuma, hakuna kuzidiana baina yao. Hii ni ikhtilafu tanawu, la mufadhalata bainahuma, hakuna bainahum, hakuna kuzidiana baina yao. Liannahu lam yati dalilun ala tafdhili bainahum, sababu haikuja dalili ya kufadhilisha baina yao. Ingawa hapa ametaja dalili Sheikh, afdalu salati tulul qunut, lakini anasema anayeswali swala za usiku kwa qiraa kirefu na qiraa kifupi, yote yote ni sawa, hakuna kuzidiana baina yao. Liannahu lam yati dalilun ala tafdhili bainahum, sababu haikuja dalili ya kufadhilisha baina yao. Faidha salla almuslimu ahyanan bihadha wa bihadha ahyanan faqad wafaqa sunnah, Muislamu akisali hivi mara nyingine akirefusha qiraa, mara nyingine akifupisha, huyo amewafik sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almas'alatu thalitha anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam hatha almuslimina ala an yufridu kulla suratin biraka, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahimiza Waislamu watenge kila rakaa kwa sura nzima.
Kila sura waisome sura nzima rakaa moja. Waqad sabaqat hadhihi almas'ala, imetangulia mas'ala haya. Wa hadha min sha'nihi sallallahu alaihi wasallam fi salati al-layli wa ghairiha min as-salawat, na hii ndio iliyokuwa hali yake Mtume saa sallam katika sala ya usiku na sala nyingine. Annahu kana yufridu kulla rakaa bisura, kwamba alikuwa akiitenga kila rakaa kwa sura moja. Wa hadha alghalibu, hii ndiyo ghalib mara nyingi, min sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, katika sunna za Mtume saa sallam, kama sabaqa tanbihu alayhi fi durusin sabiqa, kama ilivyotangulia kuelezea hilo katika masomo yaliyotangulia. Almas'alatu rabia, laysa min as-sunna wala mimma jara alayhi amalu salaf an yaqraa alqur'ana kullahu au an yuqraa alqur'anu kulluhu fi rak'a. Laysa min as-sunna wala mimma jara alayhi amalu salaf an yuqraa alqur'anu kulluhu fi raka, si katika sunna za Mtume saa sallam wala katika mambo ambayo amal salafu salih wameyafanya, kusoma Qur'ani yote katika rakaa moja, hiyo si katika sunna. Fa inna rasula sallallahu alaihi wasallam qad naha an qiraati alqur'ani kullihi fi rak'atin wahida, kwani Mtume saa sallam amekataza kusoma Qur'ani yote katika rakaa moja. Waqal, na akasema sallallahu alaihi wasallam, man qaraa alqur'ana fi aqalla min thalath la yafqahu, anayesoma Qur'ani kwa chini ya siku tatu hawezi kuifahamu. Au la yafqahu alqur'ana man qara'ahu fi aqalla min thalath, haifahamu Qur'ani atakayesoma kwa chini ya siku tatu. Wa hadha yufidu targhiba an hadha, hili linafahamisha kuchukia jambo hili. Mtume akisema hivyo ni kwamba anachukia hilo la kusoma Qur'ani nzima chini ya siku tatu. Lianna almaqsuda tadabburu alquran, sababu makusudio ya kusoma ni kuizingatia Qur'ani. Unaposoma uzingatie zile aya unazozisoma. Waqad dhamma Allahu alladhina la yatadabbaruna alquran, Allah amewakashifu wale wasiozingatia Qur'an, wanasoma bila mazingatio. Qala ta'ala, afala yatadabbaruna alquran, mbona hawaizingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lau ingekuwa Qur'ani inatokana na asiyekuwa Allah wangepata ndani yake tofauti nyingi. Lakini Qur'ani inatoka kwa Allah, ingekuwa haitoki kwa Allah wangepata tofauti nyingi katika Qur'ani. Waqala afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, mbona hawaizingatii Qur'an au katika nyoyo zao kuna kufuli, nyoyo zao zimetiwa kufuli, hawafahamu Qur'an na hawazingatii. Kwa tunaposoma Qur'an tuzingatie tunasoma nini. Kama hatuelewi tusikue tafsiri mara nyingine kuielewa ile aya na kuizingatia. Idhan haikuja katika sunna kusoma Qur'ani yote nzima katika sala. Wama jaa fi ba'dhi al-athar anna Uthmana qaraa al-Qur'ana kullahu fi layla, ilivyokuja katika baadhi ya athar za salaf kwamba Uthman ibn Affan aliisoma Qur'ani yote usiku mmoja. Au anna fulana min as-salaf qad qaraa al-Qur'ana kullahu fi layla, au fulani katika salaf aliisoma Qur'ani yote usiku mmoja. Fa inna hadha la yathbutu, athari hiyo haijathubutu. Wama thabata minhu fa innahu yuhmalu ala annahu lam yablughhum dhammu rasuli sallallahu alaihi wasallam liman qaraa alqur'ana fi aqalla min thalath, na iliyothubutu basi inachukuliwa kwamba huyo aliyefanya hivyo au hao waliofanya hivyo haijawafikia hii kashfa ya Mtume saa sallam ya kusoma Qur'ani yote kwa chini ya siku tatu. Kama kuna watu walifanya hivyo, kama wapo, basi haijawafikia hii dham, lawama za Mtume saa sallam na kashfa zake Kuwakashifu wanaosoma Qur'ani yote kwa chini ya siku 3. Tumeelewa eh? Ahnaf, wale Ahnaf walivyo na taasub na Abu Hanifa, wanasema si katika kusoma Qur'ani, wanasema Abu Hanifa alisali salatu subhi kwa udhu wa isha kwa muda wa siku 40. Hamjafahamu? Abu Hanifa An-Nu'man rahimahullah alisali salatu alfajri kwa udhu wa salatu al-isha kwa muda wa siku 40. Ha? Hajalala, inawezekana hivyo? Haiwezekani, mustahil. Basi ni taasubu yao tu, taasubu yao. Hiyo inawezekana mara mbili, inawezekana siku wanasema kwa siku 60 eh? Alikuwa akimaliza mara 60. Hii ina maana kwa kila siku mara mbili eh? Ha? Naam. Ramadhani peke yake, Ramadhani peke yake. Allahu alam kama peke ile imethubutu, lakini kweli inaelezwa hivyo, inaelezwa kwamba Imam Shafi kwa mwezi wa Ramadhani ilikuwa akimaliza khatma 60. Kwa hiyo ina maana kwa siku mara mbili. Allahu alam kama imetokea hivyo ni kweli, Allahu alam. Almasala alkhamisa iko takriban safha mbili eh? Inaelezea Sheikh Bazmul hafidhahullah taala almasala alkhamisa iko takriban safha moja, mbili, tatu. Hii nadhani tuiwekee wiki ijayo insha Allahu taala. فنكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.